Mtume alipewa dua ya kujibiwa. Kila mtume kapewa nafasi ya dua, aombe atakacho na atapewa. Na mitume wameomba waliotaka walopewa, istithna Khalilillahi Ibrahim lamma daa li abi. Ukimtoa Saidina Ibrahim alipomuombea dua baba yake, hii dua ndo haikupokewa, lakini dua za mitume zote zimepokewa. Wako walioomba ufalme, Rabbi hab li mulkan la yanbaghi li ahadin min khalqik innaka antal wahhab, Mungu naomba unipe ufalme hajawahi kupata yoyote, akapewa Suleimani ufalme. Wameomba Nabiullahi Adam kaomba na mkewe, rabbana dhalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min alkhasirin, wakajibiwa walichotaka. Nabiullahi Nuhu alayhi salatu wassalam daa ala qaumi rabbi inni maghlubun fantasir, Mungu nishazidiwa na hawa watu, hawa sio watu na hivi vyuma hivi ni vyuma vya pua, siwawezi tena, na kuomba unisaidie. Katika nyingine kawaombea rabbi la tadhar ala al-ardhi min alkafirina dayara, Mwenyezi Mungu ondoa kila kitu kwenye ulimwengu, wamenishinda hawa. Nabiullahi Nuhu alipewa alichoomba. Sayyiduna Ibrahim lamma ulqiya fi nnar min nari Namrudh bin Kanaan, alipotiwa kwenye moto ameomba dua. Dhajjat as-samau biman fiha, mbingu imetetemeka na viumbe wote wanaomba dua waje kumnusuru Nabiullah Ibrahim alayhi salatu wassalam. Ametumwa malaika wa mvua, Malaku Mikail. Amekuja Mikail kumwambia nimetumwa nilete mvua izimishe huu moto. Nabiullah Ibrahim kamwambia falastu bihajatin ila musaadatik, mimi sitaki msaada wako, upo kwenye moto, nyumba yako inaungua, sikwambii mwili wako. Faya wamekuja, wale zima moto wa Zanzibar wamekuja, wanataka kukukom, unawambia sitaki, mimi sitaki msaada wenu. Anta akil? La, kasema sitaki msaada wako. Amekuja malaika wa upepo, ulama wanamuita Hizqiyailu, amekuja ambia nataka nilete upepo upeperushe moto uingie katika majumba yao. Ameambiwa sina haja na wewe. Amekuja mpaka Jibril akamwambia ataarifu man ana? Ana Jibril dhi quwwatin inda dhil arshi makinin, mimi ndio Jibril Ibrahim, nimekuja hapa nikupe msaada. Kamwambia sihitaji msaada wako. Akaambiwa ikiwa hutaki msaada wetu sisi, fasalillaha an yunajiaka, muombe Mungu mwenyewe, we mwenyewe muombe akuokoe, kama sisi hutaki tukusaidie. Akasema ana la asaluhu, na pia Mungu simuombi, simuombi na Allah. Limadha? Lianna ilmuhu yakfini, lianna ilmuhu subhanahu wa ta'ala indama ya'rifu hali kafani dhalika duaan. Madhali Mungu hali yangu hapa anaiona, na mimi ni rafiki yangu, ile Mungu kujua hali yangu tu imetosha kuwa dua yangu, naye simwambii. Akasema maneno mazuri tu, hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Baada ya maneno haya qala subhanahu wa ta'ala linnar ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Ibrahimu amepewa, mitume wamepewa, Nabiullahi Musa ameomba dua akapewa, Sayyidina Zakaria ameomba dua apate mtu, kila mtume kaomba akapewa. Sikiliza bwana mtume anavyosema, wa inni ikhtaba'tu da'wati shafa'atan li ummati yawm alqiyama, mimi nimeweka akiba dua yangu. Bwana mtume hajaomba, kaweka akiba dua yake. Kamwekea nani ya Rasulullah? Dua yake mtume ambayo angeomba apewe, amekuwekea we na mimi siku ya kiyama, akatuombee kuingia peponi. Unaona zawadi uliopewa? Umepewa zawadi mtume ambaye ana nafasi ya kujiombea atakacho, nafasi yake kaiwacha kusubiri akakuombee wewe siku ya kiyama. Sallallahu alayhi wasallam, ikhtaba'tu da'wati shafa'atan li ummati yawm alqiyama. Mtume ni rahmatun muhda. Walaqad qala Allahu ta'ala wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, ni rehma kwetu bwana mtume Muhammad. Lazima tuanze kwanza kumjua. Jambo la pili mtume katueleza, ana sayyidu waladi adama wala fakhra, mimi ndiyo bwana wa wanadamu wote wala sijifakharishi, lakini uhakika ndiyo huu, mimi ndiyo bwana wa wanadamu wote. Na ndugu zangu Waislamu, wanadamu ndiyo sisi. Sisi ni miongoni mwa hao wanadamu ambao bwana Mtume Muhammad Anatangaza kuwa yeye ni bwana wetu. Unatakiwa kuanza kujua kama Muhammad ni bwana wako, bwana wetu Mtume sallallahu alayhi wasallam. Yule kafiri mmoja aliniambia istihzaan, we bwana, mnawaambia watu Muhammad ni bwana wenu. Duniani kuna watu aina mbili tu, alivyofahamu yeye, kuna mabwana na mabibi. Dunia inao mabwana, inao na mabibi. Nyinyi Waislamu kwa bahati mnaye bwana, basi nyie nani? Nikamwambia unazo akili, usiseme kuna mabwana na mabibi, sema kuna mabwana na watwana, kuna mabwana na watumwa. Sisi si mabibi, sisi ni watumwa. Tumetumwa kumtumikia Allah kupitia mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ayuha alikhwa, bwana Mtume ni rehma na ni bwana. Na hapa niseme kitu, fihi amrun yajibu tanabuhu lahu. Liko jambo, kuna ugomvi kidogo wa kielimu, na kwa hakika ugomvi uko vitabuni, lakini unajibika. Hii habari ya kuliondoa neno sayyid kwenye jina la Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hunaka man yad'una ala annahu la yajuzu wad'u ismi sayyid baada ismi rasulillahi sallallahu. Kuna wanaokataa ili mtume asiitwe sayyid. Ndugu zangu Waislamu watukufu, Mtume ametuambia katika ile kujitambulisha yeye nani, anasema adabani rabbi fa ahsana ta'dibi, amenifundisha adabu Mola wangu, zimekuwa nzuri mno adabu zangu. Hakuna mtu ulimwenguni anazo adabu, ndugu Waislamu, kumshinda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Siku tuliposhushiwa aya katika Al-Ahzab, tukaambiwa na Mwenyezi Mungu, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Faqala as-sahaba kaifa nusalli alayka ya Rasulullah, tumeamrishwa na Allah tukusalie, basi tukusalie vipi? Faqala sallallahu alayhi wasallama qulu allahumma salli ala Muhammad. Lam yakul qulu allahumma salli ala sayyid, inma qala qulu allahumma salli ala Muhammad. Kwenye irshadi ya Mtume jina sayyidi hakulitia. Inna hadha la min makarimi al-akhlaq. Hii kuondoa neno sayyidi mwenyewe ni katika tabia tukufu mno ambazo mwenyewe katuambia innama buithtu liutammima makarima al-akhlaqi. Ni tabia njema. Binadamu hata uwe na vyeo gani, ukiulizwa man ismuka ya akhi, unaitwa nani, hufai kuanza kusema ana alimul allama bahaul fahama alimun nihriri. La, hii katika makarimul akhlaqi. Useme mie naitwa Uthmani Khamisi, na kama una jina la kwenu kule la asili la shamba litaje na hilo, ujulikane na jina la kwenu, sio kuanza mimi naitwa mheshimiwa, profesa, daktari wa hakadha. Tabia hizi si miongoni mwa makarimi al-akhlaqi. Mtume sallallahu alayhi wasallam kaliondoa hilo jina kwenye swala yake kwa sababu ya makarimi al-akhlaqi. Wayaqulu alayhi salatu wassalam, la taturuni wala tuallihuni kama atarat an-nasara al-masiha ibn Maryam fa innama ana rasulu abdullahi wa rasuluhu faqulu abdullahi wa rasuluhu. Msinikweze sana. Mwenyewe anasema msinikweze sana kama walivyofanya manasara walipomkweza Nabiullahi Isa alayhi salatu wassalam. Fa innama ana abdullahi wa rasuluhu, mimi ni mtume wa Mungu na mtumwa wake. Basi.